Yes, mtazamaji wa Kayungilo TV, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, karibu katika Sport News ambapo ni kipindi kinakujia kila siku ya Jumanne. Yaani ikifika Jumanne basi ujue Sport News inakujia ndani ya Kayungilo TV. Cha kufanya ama cha kukusisitiza zaidi, unaweza ukatufuatilia kwenye peji zetu, ukaingia pale mjini YouTube ukaandika Kayungilo TV kisha ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote ama madini yote ambayo yanatokea Kayungilo TV. Leo tupo na Kisugu ambaye almaarufu ni shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya usajili, nini ambacho kimeongezwa ndani ya klabu ya Simba ama pre-season kwa mashabiki pamoja na wanachama. Wanaenda kuitazama itakuwa ni pre-season ya design gani. Tujue leo benchi la ufundi likiongozwa na Fadlu Davids linaondoka leo nchini. Jana wachezaji walitangulia, lakini leo wanaondoka makochi pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza na mwanachama mashabiki wa klabu ya Simba Kisugu kwa ajili ya kutupa update nzima nini ambacho anakitazamia pale nchini Misri kwa ajili ya pre-season, lakini malengo yao ama matamanio yao Simba Day ambapo tunajua inafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndo Simba Day inaweza kuadhimishwa. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye, tutaona ye Simba Day wanachama wamechukulia kwa mwamko wa design gani ama wamechukulia kwa matamanio ya design gani. Ama vipi bwana Dominic Kayungilo?
Naona
Yes.
jambo liko hot.
Yes.
Bana msemaji wa klabu ya Simba jana alikuwa anasema mwaka huu ubaya ubaya.
Yeah. Yes, Ahmed Ally mwaka huu ubaya ubaya.
Mwaka huu ubaya ubaya.
Yes.
Kwa hiyo
Lakini Simba unaweza ukasema wamejipanga ndani ya msimu ambao unafuata. Tunaona sajili ambazo wamezifanya takriban wachezaji 11 pamoja na benchi zima la ufundi limeweza kurekebishwa. Huenda usajili ukawa ni kitu kingine na malengo yakawa ni kitu kingine. Tunaona kuna baadhi ya vilabu vimefanya wasajili kubwa, zimehamisha wachezaji, zimepeleka katika sehemu nyingine, lakini wale wachezaji wanaweza wasiperform vizuri. Kwa hiyo maneno ya afisa habari Ahmed Ally tunaweza tukaishi nayo kwamba mwaka huu ni ubaya ubaya, lakini ubora wa michuano ama ubora wa klabu utaamuliwa na klabu yenyewe ambapo wataenda kujiandaa kule pre-season nchini Misri. Yes.
Ni sahihi, ni sahihi.
Kwa hiyo bwana Kisugu muda sio mrefu tutaungana naye, tupo kwenye harakati za kumtafuta hivi sasa kwa ajili ya kupata madini kutoka kwake, nini ambacho amekiandaa kama mashabiki ama wanachama wamekiandaa zaidi kuhusiana na klabu yao ya Simba. Masekeseke alikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo bwana Kisugu itakuwa ni wakati sahihi wa yeye kuweza kusawazisha haya mambo, kuona kwamba klabu ya Simba yale makando kando yapo ama yameendelea kutoweka ama yapo lakini yamejificha.
Kutua Au mwaka huu kweli ni ubaya ubaya au vipi?
Yes. Kwa hiyo ndo wakati sahihi wa kwenda kufahamu bwana Kisugu yeye kitu gani ambacho atakwenda kukizungumzia kama mwanachama ama shabiki wa klabu ya Simba Sport Club.
Ngoja tumcheke hewani hapa tuone kama simu yake.
Yes. Kwa ajili ya kupata update zake nzima kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, nini ambacho kinaenda kujiri ama kama wanachama mashabiki wa klabu ya Simba wao wamejipanga vipi. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kumtafuta Kisugu hapa.
Nafikiri naita hapa.
Yes. Simu inaita kwa ajili ya kupata update kabisa za bwana Kisugu hapa.
Hello?
Yes, bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama na afya njema.
Yes, unasikika moja kwa moja kutoka kwa Dominic Kayungilo TV ambapo tunatamani kujua kama shabiki ama mwanachama wa klabu ya Simba nini ambacho mmekipanga zaidi kuelekea msimu ujao.
Naposikia kama jinsi ambavyo ulivyozungumza, tumejipanga vizuri, usajili umekamilika kwa asilimia kubwa.
Yes.
Kimsingi nazungumza nanyi hivi sasa, nafikiri nimepatia vyombo vya habari vya Simba kwamba Simba Sports tunavyozungumza tayari imeshafika Misri kundi la kwanza, ili kuhakikisha kwenda kwa pre-season, ili kwenda kutengeneza mazingira mazuri kukabiliana na ligi ya NBC pamoja na ngao ya hisani ambayo na imani itachezwa tarehe 8 mwezi wa 8.
Yes. Sasa bwana Kisugu, tukiangalia kwa maingizo ambayo umeyafanya mpaka hivi sasa ndani ya klabu ya Simba, takriban wachezaji 11, maingizo mapya ambayo yameingia ndani ya klabu ya Simba, mnaona kwamba muunganiko wa kikosi kwa siku za hivi karibuni unaweza kupatikana? Tukiangalia ni wachezaji wengi wameingia ndani ya kikosi cha Simba afu ni wapya.
Bila shaka mpira ni baskeli, tumechukua watu wenye talent kubwa.
Ndio.
Mimi naamini kwamba kikubwa ni kwenda kuunganisha vipaji ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri. Tumemchukua mwalimu ambaye ana falsafa kubwa, anajua namna ambayo ya kukaa na vijana, anajua namna ambavyo kuunganisha vijana.
Yes. Ndio.
Hiyo kwetu sisi halina wasiwasi. Kazi kubwa sisi kama mashabiki na wanachama.
Yes, tukiangalia hususan msimu ambao unafuata, msimu wa 2024 2025, tunatambua mko katika kombe la shirikisho barani Afrika. Matamanio yako kama mwanachama mashabiki wa klabu ya Simba na maingizo ambayo mmeyafanya, kuna sehemu ambapo mnaona mtafanya makubwa ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Matumaini ni makubwa, matumaini ni makubwa.
Yes.
Unapokwenda kuizungumzia Simba, unakwenda kuzungumzia maklabu uzoefu katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Unapozungumzia Simba ni watu ambao tumeshiriki mara 5 mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuliko kufika robo finali.
Ndio.
Kwa mimi naamini kwa uzoefu uliokuwa nao na aina wachezaji ambao tuwasajili, na imani itakwenda kufanya kikubwa zaidi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Yes. Yes, Bwana Kisugu, tukiangalia kwa maingizo ambayo umeyafanya hivi sasa ama klabu ya Simba viongozi ambao wapo kwa hivi sasa, kuna sakata la Lameck Lawi ambaye ni mchezaji wa Coastal Union, lakini Simba ilimtambulisha, ndio mchezaji wa kwanza kumtambulisha, lakini hatukuona photoshoot ambazo Lameck Lawi amepiga ama kuondoka na klabu ya Simba. Unaweza ukalizungumzia sakata la Lameck Lawi kuhusiana moja kwa moja kwamba huenda viongozi wa Simba wamefaulu ama viongozi wa Simba wamefeli kudanganya umma?
Mimi nafikiri ni jambo la kiutawala zaidi na usajili bado upo.
Yes.
Si wakati wa kuzungumzia sana swala la Lawi. Kimsingi na imani kwamba Simba tuna viongozi ambao wanajitambua, wanajua nini wanafanya. Kikubwa tu wanasubira tu, mwisho wa siku naamini kwamba ukweli utajulikana juu ya mchezaji Lawi. Kimsingi mimi naamini siku zote ukweli hauwezi ukafichika.
Ndio. Yes.
Tuendelee kuwa wavumilivu, mwisho wa siku tutajua ukweli kwamba Lawi ni mchezaji wa timu gani.
Kwa hiyo huenda tuamini Lameck Lawi anaweza kaa ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Nimesema ni jambo la kitaaluma sana, ni jambo la kimanagement sana. Management ya Simba ndio wao waliomtangaza Lawi kupitia kwenye akaunti za Simba. Sasa kimsingi kwa utaratibu wa sheria, kama kuna mtu ambaye amemtangaza mchezaji wako amesaini contract hajakuwa na mkataba nawe, pamoja hilo ni kosa ambalo kitaalamu au kisheria umeifanya.
Ndio.
Ndio maana nikasema kuhusu swala la Lawi ni swala la kiongozi zaidi, uongozi zaidi. Tuwe na subira, tuvumilie, mwisho wa siku ukweli na imani itakuja kujulikana.
Yes, sasa Bwana Kisugu, tukiangalia kwa tamasha ambalo Simba Day linafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, kuna matamanio yoyote ambayo unatamani viongozi wa Simba kufanya surprise kwenye hilo tamasha?
Mimi naamini surprise itakuwepo. Sisi ndio mamasa waandaaji haya mambo.
Yes. Ndio.
Afrika nzima sisi ndio waanzilishi, wengine wanafuatia. Kimsingi nitumie nafasi hii kupiga media yenu kuambia wana Simba kuweza kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 3 mwezi wa 7.
Ndio. Tarehe 3 ya mwezi wa 8. Yes.
Tarehe 3 mwezi wa 8 ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport Simba.
Ndio.
Mimi naamini kwamba ni mambo mazuri, tunakwenda kutengeneza historia nyingine. Mwaka jana tulimaliza tiketi kabla ya siku 2 mechi kuanza. Na imani mwaka huu tutamaliza kabla wiki nzima mechi kuanza. Sababu tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga.
Yes, pengine tutazamie msimu ambao unafuata Simba wanaweza wakawa bora zaidi.
Kimsingi leo tunategemea 100% tutakuwa bora. Kikubwa tubaki tu kwenye dua na sala ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, na imani itakuwa bora na tutakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo tutegemee mazuri msimu ambao unafuata wa 24 25.
Inshallah, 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 tegemee mazuri inshallah. Hilo halina wasiwasi, tegemee mazuri. Mimi na imani kwamba tutafanya mazuri zaidi.
Kisugu.
Naam kaka.
Samahani kidogo, ngoja tukurudishe nyuma bwana, ingawa sasa hivi sio mchezaji wenu. Vipi kuhusu kuondoka kwa Chama hapo katikati?
Nani tena? Mjadala, mimi naamini kwamba watu wa Simba tumeufunga. Tutaendelea kumheshimu Clatous Chota Chama. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji, kuna mengi ametufanyia ndani ya klabu ya Simba. Tutaendelea kumpa heshima yake kama Chama, lakini kimsingi mjadala wa Chama sisi kama Simba tumeufunga.
Lakini pia kuna wachezaji baadhi hatujawaona wakisafiri na timu kama Kanuti,
Pa Oman Jobe, Andre Onana.
Jobe, vipi tutegemee labda thank you muda wote au kuna nini kinachoendelea labda?
Subira ni kitu cha msingi. Simba tunaongozwa na vyombo vyetu vya habari ndani ya Simba. Taarifa za Simba utaendelea kuzipata katika klabu ya Simba. Kimsingi ni kushauri tu, weka bando, pakua hapo ya Simba, utajua nini kinaendelea. Simba ni klabu kubwa, tunajua nini tunafanya. Hivi nazungumza na wewe, kundi la kwanza tayari limeshafika Misri, na naamini inshallah kwa Mwenyezi Mungu kundi la pili litaondoka kesho jioni. Kimsingi yote kwa yote tunakwenda kufanya maandalizi. Kwa hiyo nani mchezaji wa Simba, nani sio mchezaji wa Simba, ndani ya tamasha ya Simba Day, naamini kwamba kila mmoja atajua wachezaji gani wanaondoka Simba na wachezaji gani wamebaki Simba.
Kaka, Mungu akubariki sana kaka.
Amina, amina.
Yes, mtazamaji wa Kayungilo TV, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, karibu katika Sport News ambapo ni kipindi kinakujia kila siku ya Jumanne. Yaani ikifika Jumanne basi ujue Sport News inakujia ndani ya Kayungilo TV. Cha kufanya ama cha kukusisitiza zaidi, unaweza ukatufuatilia kwenye peji zetu, ukaingia pale mjini YouTube ukaandika Kayungilo TV kisha ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zote ama madini yote ambayo yanatokea Kayungilo TV. Leo tupo na Kisugu ambaye almaarufu ni shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya usajili, nini ambacho kimeongezwa ndani ya klabu ya Simba ama pre-season kwa mashabiki pamoja na wanachama. Wanaenda kuitazama itakuwa ni pre-season ya design gani. Tujue leo benchi la ufundi likiongozwa na Fadlu Davids linaondoka leo nchini. Jana wachezaji walitangulia, lakini leo wanaondoka makochi pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza na mwanachama mashabiki wa klabu ya Simba Kisugu kwa ajili ya kutupa update nzima nini ambacho anakitazamia pale nchini Misri kwa ajili ya pre-season, lakini malengo yao ama matamanio yao Simba Day ambapo tunajua inafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndo Simba Day inaweza kuadhimishwa. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza naye, tutaona yeye Simba Day wanachama wamechukulia kwa mwamko wa design gani ama wamechukulia kwa matamanio ya design gani. Ama vipi bwana Dominic Kayungilo? Yes.
Naona jambo liko hot.
Yes, yes.
Bana msemaji wa klabu ya Simba jana alikuwa anasema mwaka ubaya ubaya.
Yeah. Yes, Ahmed Ally mwaka huu ubaya ubaya.
Mwaka ubaya ubaya.
Yes.
Kwa hiyo
Lakini si Simba unaweza ukasema wamejipanga ndani ya msimu ambao unafuata. Tunaona sajili ambazo wamezifanya takriban wachezaji 11 pamoja na benchi zima la ufundi limeweza kurekebishwa. Huenda usajili ukawa ni kitu kingine na malengo yakawa ni kitu kingine. Tunaona kuna baadhi ya vilabu vimefanya wasajili kubwa, zimehamisha wachezaji, zimepeleka katika sehemu nyingine, lakini wale wachezaji wanaweza wasiperform vizuri. Kwa hiyo maneno ya afisa habari Ahmed Ally tunaweza tukaishi nayo kwamba mwaka huu ni ubaya ubaya, lakini ubora wa michuano ama ubora wa klabu utaamuliwa na klabu yenyewe ambavyo wataenda kujiandaa kule pre-season nchini Misri. Yes.
ni sahihi, ni sahihi.
Kwa hiyo bwana Kisugu muda sio mrefu tutaungana naye, tupo kwenye harakati za kumtafuta hivi sasa kwa ajili ya kupata madini kutoka kwake, nini ambacho amekiandaa kama mashabiki ama wanachama wamekiandaa zaidi kuhusiana na klabu yao ya Simba. Masekeseke alikuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo bwana Kisugu itakuwa ni wakati sahihi wa yeye kuweza kusawazisha haya mambo, kuona kwamba klabu ya Simba yale makando kando yapo ama yameendelea kutoweka ama yapo lakini yamejificha.
Au mwaka huu kweli ni ubaya ubaya au vipi?
Yes. Kwa hiyo ndo wakati sahihi wa kwenda kufahamu bwana Kisugu yeye kitu gani ambacho atakwenda kukizungumzia kama mwanachama ama shabiki wa klabu ya Simba Sport Club.
Ngoja tumcheke hewani hapa tuone kama simu yake.
Yes. Kwa ajili ya kupata update zake nzima kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, nini ambacho kinaenda kujiri ama kama wanachama mashabiki wa klabu ya Simba wao wamejipanga vipi. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kumtafuta Kisugu hapa.
Nafikiri naita hapa.
Yes. Simu inaita kwa ajili ya kupata update kabisa za bwana Kisugu hapa.
Hello?
Yes, bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama na afya njema.
Yes, unasikika moja kwa moja kutoka kwa Dominic Kayungilo TV ambapo tunatamani kujua kama shabiki ama mwanachama klabu ya Simba nini ambacho mmekipanga zaidi kuelekea msimu ujao.
Nakusikia kama jinsi ambavyo nilivyozungumza, tumejipanga vizuri, usajili umekamilika kwa asilimia kubwa.
Yes.
Kimsingi nazungumza nanyi hivi sasa, nafikiri nimepatia vyombo vya habari vya Simba kwamba Simba Sports tunavyozungumza tayari imeshafika Misri kundi la kwanza, ili kuhakikisha kwenda kwa pre-season, ili kwenda kutengeneza mazingira mazuri kukabiliana na ligi ya NBC pamoja na ngao ya hisani ambayo na imani itacheza tarehe 8 mwezi wa 8.
Yes, yes. Sasa bwana Kisugu, tukiangalia kwa maingizo ambayo mmeyafanya mpaka hivi sasa ndani ya klabu ya Simba, takriban wachezaji 11, maingizo mapya ambayo yameingia ndani ya klabu ya Simba, mnaona kwamba muunganiko wa kikosi kwa siku za hivi karibuni ulizopatikana, tukiangalia ni wachezaji wengi wameingia ndani ya kikosi cha Simba afu ni wapya.
Bila shaka mpira ni baskeli, tunachukua watu wenye talent kubwa.
Ndio.
Mimi naamini kwamba kikubwa ni kwenda kuunganisha vipaji ili kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri. Tumechukua mwalimu ambaye ana falsafa kubwa, anajua namna ambayo ya kukaza vijana, anajua namna ambavyo kuunganisha vijana.
Yes. Ndio.
Hiyo kwetu sisi halina wasiwasi. Kazi kubwa sisi kama mashabiki wa wanachama.
Yes, tukiangalia hususan msimu ambao unafuata, msimu wa 2024 2025, tunatambua mko katika kombe la shirikisho barani Afrika. Matamanio yako kama mwanachama ama shabiki wa klabu ya Simba na maingizo ambayo mmeyafanya, kuna sehemu ambapo mnaona mtafanya makubwa ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Matumaini ni makubwa, matumaini ni makubwa.
Yes.
Unapokwenda kuizungumzia Simba unakwenda kuzungumzia klabu uzoefu katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Unapozungumzia Simba ni watu ambao tumeshiriki mara 5 mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kuliko kufika robo finali.
Ndio.
Kwa mimi naamini kwa uzoefu wa kuwa nao na aina wachezaji ambao tuwasajili na imani itakwenda kufanya kikubwa zaidi katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Yes. Yes, Bwana Kisugu, tukiangalia kwa maingizo ambayo mmeyafanya hivi sasa ama klabu ya Simba wa viongozi ambao wapo kwa hivi sasa, kuna sakata la Lameck Lawi ambaye ni mchezaji wa Coastal Union, lakini Simba ilimtambulisha, ndio mchezaji wa kwanza kumtambulisha, lakini hatukuona photoshoot ambazo Lameck Lawi amepiga ama kuondoka na klabu ya Simba. Unaweza ukalizungumzia sakata la Lameck Lawi kuhusiana moja kwa moja kwamba huenda viongozi wa Simba wamefaulu ama viongozi wa Simba wamefeli kudanganya umma?
Mimi nafikiri ni jambo la kiutawala zaidi na usajili bado upo, si wakati wa kuzungumzia sana swala la Lawi.
Yes.
Kimsingi na imani kwamba Simba tuna viongozi ambao wanajitambua, wanajua nini wanafanya. Kikubwa tunasubira tu, mwisho wa siku naamini kwamba ukweli utajulikana juu ya mchezaji Lawi. Kimsingi mimi naamini siku zote ukweli hauwezi ukafichika.
Ndio. Yes.
Tuendelee kuwa wavumilivu, mwisho wa siku tutajua ukweli kwamba Lawi ni mchezaji wa timu gani.
Kwa hiyo huenda tuamini Lameck Lawi anaweza kaa ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Nimesema ni jambo la kitaaluma sana, ni jambo la kimanagement sana. Management ya Simba ndio wao waliomtangaza Lawi kupitia kwenye akaunti za Simba. Sasa kimsingi, kwa utaratibu wa sheria, kama kuna mtu ambaye amemtangaza mchezaji wako amesaini contract hali ya kuwa na mkataba nawe pamoja, hilo ni kosa ambalo kitaalamu au kisheria umelifanya.
Ndio.
Ndio maana nikasema kuhusu swala la Lawi ni swala la kiongozi zaidi, uongozi zaidi. Tuwe na subira, tuvumilie, mwisho wa siku ukweli na imani itakuja kujulikana.
Yes, sasa Bwana Kisugu, tukiangalia kwa tamasha ambalo Simba Day linafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, kuna matamanio yoyote ambayo unatamani viongozi wa Simba kufanya surprise kwenye hilo tamasha?
Mimi naamini surprise itakuwepo.
Yes.
Sisi ndo mamasa waandaaji haya mambo.
Ndio.
Afrika nzima sisi ndo waanzilishi, wengine wanafuatia. Kimsingi nitumie nafasi hii kupiga media yenu kuambia wana Simba kuweza kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 3 mwezi wa 7.
Ndio. Tarehe 3 ya mwezi wa 8. Yes.
Tarehe 3 mwezi wa 8 ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisupport Simba.
Ndio.
Mimi naamini kwamba ni mambo mazuri, tunakwenda kutengeneza historia nyingine. Mwaka jana tulimaliza tiketi kabla ya siku 2 mechi kuanza, na imani mwaka huu tutamaliza kabla ya wiki nzima mechi kuanza, kwa sababu tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga.
Yes, pengine tutazamie msimu ambao unafuata Simba wanaweza wakawa bora zaidi.
Kimsingi hilo tunategemea 100% tutakuwa bora. Kikubwa tubaki tu kwenye dua na sala ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, na imani tutakuwa bora na tutakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo tutegemee mazuri msimu ambao unafuata wa 24 25.
Inshallah, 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 tegemee mazuri inshallah. Hilo halina wasiwasi, tegemee mazuri. Mimi na imani kwamba tutafanya mazuri zaidi.
Kisugu,
Naam kaka.
samahani kidogo, ngoja tukurudishe nyuma bwana, ingawa sasa hivi sio mchezaji wenu. Vipi kuhusu kuondoka kwa Chama hapo katikati?
Nani tena? Mimi naamini kwamba watu wa Simba tumemfunga. Tutaendelea kumheshimu Clatous Chota Chama. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji, kuna mengi ametufanyia ndani ya klabu ya Simba. Tutaendelea kumpa heshima yake kama Chama, lakini kimsingi mjadala wa Chama sisi kama Simba tumeufunga.
Lakini pia kuna wachezaji baadhi hatujawaona wakisafiri na timu kama Kanuti,
Pa Omar Jobe, Andre Onana.
Jobe, vipi tutegemee labda thank you muda wote au kuna nini kinachoendelea labda?
Subira ni kitu cha msingi. Simba tunaongozwa na vyombo vyetu vya habari ndani ya Simba. Taarifa za Simba utaendelea kuzipata katika klabu ya Simba. Kimsingi ni kushauri tu, weka bando, pakua app ya Simba, utajua nini kinaendelea. Simba ni klabu kubwa, tunajua nini tunafanya. Hivi nazungumza na wewe, kundi la kwanza tayari limeshafika Misri, na naamini inshallah kwa Mwenyezi Mungu kundi la pili litaondoka kesho jioni. Kimsingi yote kwa yote tunakwenda kufanya maandalizi. Kwa hiyo nani mchezaji wa Simba, nani sio mchezaji wa Simba, ndani ya tamasha ya Simba Day naamini kwamba kila mmoja atajua wachezaji gani wanaondoka Simba na wachezaji gani wamebaki Simba.
Kaka, Mungu akubariki sana kaka.
Amina, amina, amina.
Yes, huyo ni Bwana Kisugu ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya usajili ndani ya klabu ya Simba, na kitu ambacho nimefurahi ama kitu ambacho nimeweza kuenjoy zaidi ni ushirikiano wake ambao ametupatia sisi kama Kayungilo TV. Yani ni mtu ambaye anaonekana yes, ni kitu ambacho amezungumza, kitu kina uhakika na kitu ambacho kina fatiki zaidi. Cha kukusia ama kitu ambacho nakusisitiza zaidi, mtazamaji wa Kayungilo TV ambaye unatutazama hivi sasa, mshtue jirani yako, mwambie jirani kuna Dominic Kayungilo mjini, asubscribe ili awe wa kwanza kupata update news, kupata update nyingi. Sport News tunakujia kila siku ya Jumanne pamoja na update kibao. Kwa hiyo kaa karibu na runinga yako, kaa karibu na simu yako, utapata update nyingi sana.